Majira ya saa 9 na dakika 18 alasiri, mwanamuziki Nipsey Hussle akiwa kwenye sehemu ya kupaki magari nje ya duka lake la nguo linalofahamika kama Marathon Store, anashambuliwa kwa bunduki na mtu ambaye awali hakufahamika. Risasi hizo zinampata maeneo kadhaa ya mwili wake ikiwemo mguuni na tumboni. Watu wengine wawili wanajeruhiwa na kwa pamoja watu watatu, mmoja wao akiwa Nipsey Hussle, wanakimbizwa hospitalini ambako majira ya saa 9 na dakika 15 alasiri Nipsey anatangazwa kufariki. Si hadithi mpya kwa wanamuziki wa Marekani, hasa wa muziki wa kufokafoka, lakini wacha turudi nyuma kabisa tumfahamu mtu huyu ni nani. Video hii iliombwa na mtazamaji wangu Lex na mimi ni Justin Shedi. Sasa twende kazi. Nipsey Hussle alikuwa mwanamuziki wa kufokafoka kutoka nchini Marekani. Alizaliwa mnamo Agosti 15 mwaka 1985 ambapo wazazi wake walimpa jina la Amis Joseph Asghedom. Alilelewa huko katika eneo la Crenshaw lililopo Los Angeles, California nchini Marekani. Mama yake ni Marekani na baba yake ni mkimbizi kutoka Eritrea. Nipsey alikuwa na ndugu wawili ambaye ni kaka yake aitwaye Samuel ambaye jina la utani walimuita Black Sam na dada yake aliitwa Samantha. Mwanamuziki huyu alianza kuonyesha mapenzi ya muziki tangu akiwa mdogo, na wakati huo kulikuwa na wanamuziki wengi wenye umri mdogo ambao walipata nafasi ya kujiunga na lebo kubwa za muziki na wakawa maarufu katika umri mdogo. Kwa mfano, kundi la muziki la Kris Kross ambalo lilikuwa kundi pendwa la Nipsey Hussle. Hivyo Nipsey naye akaweka lengo akilini mwake kuwa akifikisha angalau miaka 12 au 13 lazima atakuwa maarufu. Lakini kama ujuavyo, kila mtu ana fungu lake. Kwa Nipsey Hussle haikuwa hivyo, kwani mpaka anafikia umri huo hakuwa amepata nafasi yoyote katika muziki. Hivyo akakata tamaa na kuamua kufanya mambo mengine. Kaka yake niliyekutajia kuwa anaitwa Black Sam au Samuel alikuwa ni mpambanaji sana, wakati wote alikuwa akitafuta hela huku na kule. Hii ilimhamasisha sana mwanamuziki huyu, hivyo akaamua kuanza kuzichanga pesa mtaani. Akiwa na miaka 11 tu akaanza kung'arisha viatu vya watu na alianza kuingiza mpaka dola 100 kwa siku, biashara ikiwa nzuri, kiasi ambacho ni makadirio ya shilingi za Kitanzania 230,000. Kiasi hiki kwa mtoto wa miaka 11 kilikuwa kikubwa sana, hivyo asingeweza kukimaliza. Ndiyo maana Nipsey akaamua kuanza kutunza hela yake. Alipoanza kuona kitita chake kinaongezeka, ilimfanya azidi kuwa na njaa ya kutafuta zaidi, kwani alitamani kutunza pesa zaidi. Na hapo ndipo tabia ya ujasiriamali na kupenda biashara ilipoanza. Mtaani kwao kulikuwa na rafiki yake mmoja aliyekuwa na kompyuta, hivyo Nipsey akatumia kiasi cha pesa alichotunza akanunua mic na akaanza kurekodi muziki nyumbani kwa rafiki huyo. Na kwa mara ya kwanza kutoa wimbo alikuwa na umri wa miaka 11. Mama yake baada ya kuona hivyo akaanza kumpeleka kwenye programu ambayo ilikuwa ikiwapeleka watoto wanaopenda muziki studio na kuwafundisha kupiga vyombo vya muziki. Jambo hili lilifanya Nipsey akawa na uwezo mkubwa sana, hivyo akaanza kutengeneza midundo ya muziki mwenyewe. Na haikupita muda, wasanii wa mtaani kwao wakawa wanajua kwamba yeye ndiye anatengeneza midundo, wakawa wanamfuata ili awatengenezee. Kipindi hicho vifaa vya studio vilikuwa ghali sana, hivyo Nipsey hakuweza kuvinunua, na ndipo akaamua kutafuta njia itakayompa hela nyingi zaidi ili aweze kununua vifaa vya studio, na njia hiyo si nyingine ni kujiunga na magenge ya kihalifu. Alipofikisha umri wa miaka 14, alijiunga na genge linaloitwa Rolling 60s Neighborhood Crips, genge maarufu sana huko Crenshaw, California. Na hapo ndipo alipoanza kufanya biashara haramu. Na kutokana na maisha ya magenge, Nipsey akaacha kwenda Alexander Hamilton High School, shule aliyokuwa akisoma. Jambo hili lilimuudhi sana mama yake, hivyo akaamua kumfukuza nyumbani na kuamua kubadili mpaka vitasa ili Nipsey asiingie ndani. Hivyo Nipsey akaenda kuishi kwa bibi yake, na kama unavyojua kina bibi hawawezi kumbana mtu. Jambo hili likafanya Nipsey azidi kuzama katika maisha ya uhalifu.
Wakati hayo yakiendelea, alikuwa akizidi kufanya muziki, na licha ya kwamba alikuwa kwenye magenge ya kihalifu, akilini mwake alijua hatofanya hivyo maisha yake yote, na ilikuwa ni njia ya kuelekea kwenye mafanikio ya kimuziki. Na kwa kuwa alikuwa akipata pesa katika magenge hayo, aliweza kununua vifaa vya muziki na wakawa wakifanya muziki pamoja na rafiki yake ambaye hivi sasa tunamfahamu kama mwanamuziki Kid Ink. Wakati huo alikuwa anatumia jina la Concept, lakini siku moja alitamani jina litakaloendana na yeye alivyo. Hivyo mmoja wa marafiki zake akamwambia ampe siku 2 tu na watakapokutana atampa jina. Baada ya siku 2, kweli walipokutana na rafiki yake, rafiki huyu akampa mwanamuziki huyu jina la Nipsey Hussle, ambalo lilitokana na mwigizaji na mchekeshaji aitwaye Nipsey Russell. Lakini kwa kuwa yeye alipenda sana masuala ya biashara na kutafuta pesa, wakaweka Hussle kule mwisho. Mwaka 2004 baba yake Nipsey Hussle alimchukua yeye pamoja na kaka yake Samuel na kuwapeleka nyumbani kwao Eritrea kwa muda wa miezi 3 ili waone alipotokea baba yao, na huko ndiko kulikompa hamasa ya kuwa mwanaharakati wa kijamii hasa kupitia ujasiriamali. Kila alipokuwa akitoa mixtape yake, yani kazi ya muziki, alikuwa akiwapa watu na kuwaambia kuwa wakiona ni mbaya basi waitupe.
That was my sales pitch. I'll be on Crenshaw and Slauson in front of the Master Burger. I just thought it was so many people that was, oh, check my CD out, buy my music. I wanted to distinguish myself. So I'm like, if it's whack, throw it out the window. I'm gonna sit right here. And a lot of times they'll be like, just because I said that, like, man, let me check that out, huh?
Ujasiri huu uliwafanya watu wengi kutenga muda wao na kumsikiliza Nipsey. Mnamo Disemba mwaka 2005, Nipsey alitoa mixtape iliyoitwa Slauson Boy Volume 1. Kazi hiyo ilimfanya akapata umaarufu na mashabiki wengi hasa nyumbani kwao Crenshaw na maeneo waliomfahamu. Hii ikamfanya Nipsey kusainiwa katika lebo iliyoitwa Cinematic Music Group na Epic Records. Jina la Nipsey Hussle likakuwa sana mwaka 2009 baada ya kushirikiana na Drake katika wimbo ulioitwa Killer. Pia alishirikiana na Snoop Dogg na Problem kwenye wimbo unaoitwa Upside Down kwenye albamu ya Snoop Dogg iliyoitwa Malice and Wonderland. Mwaka huo huo 2009, wakati wakirekodi video ya wimbo wa Hustle in the House, Nipsey na watu waliokuwa pamoja walivaa masweta yaliyoandikwa Crenshaw. Baada ya video hiyo kutoka, watu wakaanza kuulizia masweta hayo. Japokuwa Nipsey alikuwa ameyatengeneza kwa ajili ya video hiyo, aliona fursa ya biashara, jambo lililofanya Nipsey na kaka zake wafungue store ya nguo ambayo waliita Marathon. Baada ya lebo ya Epic Records kupata anguko la kiuchumi kutokana na mtikisiko wa kiuchumi uliotokea mwaka 2010, Nipsey hakuendelea na mkataba wake, hivyo akaamua kuondoka na kuachana na lebo hiyo. Baadaye Nipsey Hussle alionekana kwenye wimbo wa We Are the World for Haiti, japokuwa mwanamuziki Snoop Dogg alidai kuwa waliibia tu kuwepo kwenye wimbo huo. Kadri siku zilivyozidi kwenda, mwanamuziki huyu alionyesha uwezo wake mpaka ikafikia akawekwa kwenye kipengele cha kuwania tuzo za Grammy. Kuanzia mwaka 2013, Nipsey Hussle alikuwa katika mahusiano na mwigizaji Lauren London ambaye walifanikiwa kuzaa naye mtoto mmoja wa kiume, lakini hapo kabla mwanadada huyo alikuwa na mtoto aliyezaa na mwanamuziki Lil Wayne, na pia Nipsey Hussle alikuwa na mtoto wa kike aliyezaa kabla ya mahusiano haya. Mnamo tarehe 31 Machi mwaka 2019, Nipsey Hussle aliuawa kwa kupigwa risasi mara 10 akiwa sehemu ya parking nje ya duka lake majira ya saa 9 na dakika 18 alasiri. Watu wengine wawili pia walijeruhiwa, ambapo wote walikimbizwa hospitali, na ilipofika majira ya saa 9 na dakika 55 alasiri, Nipsey alitangazwa kufariki. Ilipofika tarehe 2 April mwaka 2019, polisi walimkamata kijana aliyeitwa Eric Ronald Holder Jr. aliyekuwa na umri wa miaka 19 kwa tuhuma za kuhusika na tukio hilo. Watu wengi walishangaa inawezekana vipi Nipsey auawe katika mtaa ambao amekulia na kufanya harakati zake maisha yake yote, pia kuiendeleza jamii ya maeneo hayo. Ikaja kujulikana kuwa Nipsey na muuaji wake walikuwa wakifahamiana hapo kabla, na muda mchache kabla ya mauaji walikuwa na mabishano makali, ambapo Nipsey Hussle alimshutumu Bwana Eric kuwa anashirikiana na polisi. Kesi hiyo ilitembea mpaka mwezi Februari mwaka 2023, ambapo muuaji Eric alihukumiwa miaka 60 jela.
Enzi za uhai wake, Nipsey alikuwa mwanaharakati ambaye alipenda sana kusaidia watu. Alijitoa katika kufadhili masuala ya elimu na muda mwingi alitumia na watu wenye uhitaji. Mnamo mwezi Machi mwaka 2019, kabla ya kifo chake, Nipsey aliwasiliana na maafisa wa idara ya polisi ya Los Angeles ili wakutane na wajadiliane namna gani watashirikiana kutokomeza vitendo vya kihalifu, hasa uhalifu wa magenge, na walipanga kukutana tarehe 1 April. Lakini kwa bahati mbaya, siku mbili kabla, Nipsey Hussle akauawa. Lakini hata hivyo, kamishna wa polisi wa Los Angeles aitwaye Steve Soboroff alisema kuwa walipanga kukutana na wawakilishi na wasaidizi wake ili waendeleze na wafanye kile wanachokubaliana kama sehemu ya kumpa heshima mwanamuziki huyo. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.